Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi, akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyu ndio aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la sika za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo alipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku akiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwao mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limeshakwisha kukwepa katika mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake, kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akamjibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa maana ndivyo ya kupasa kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Na Yesu alivyokubali kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Na tazama, mbingu zilimfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua likija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ndiyo mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye. Ikiwa kuna makosa katika simulizi hii, lawama na msamaha vyote na vistahili mimi. Nikukumbushe kwamba usisahau kubonyeza alama ya kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, na kisha itatokea alama ya kengele, nayo utaibonyeza pia. Kwa majina naitwa Calvin Tija.